Al Kheri Online TV.
Akawa humsikia akisoma hii aya, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayajalu lahumur rahmanu wudda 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 wudda. Aikariri ule bwana naye kashangaa pale, asikie tu wudda, utatana ni ile sahani ile yarejeza, mpaka kachoka, kaenda zake shughulini huko, kipita tena bado Said Muhammad Jamalileli huyo umu tu wudda wudda wudda. Kenda nyumbani kwake ule bwana, karudi kwa Said Muhammad Sheba Jamalileli aliofanya usiku ni ngamia kwa ibada na toa. Akamwambia, habibi, nimepita kwako, nimekusikia ukisema innal ladhina amanu wa amilu salihati sayajalu lahumur rahmanu wudda, waikariri tu wudda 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 wudda. Nimekwenda na shughuli zangu, nimerudi, nikipita wewe bado tu wudda wudda. Naambia na mimi. Akamwambia, mwanangu, usiulize, usiulize. Naambia. Akamwambia, mimi nikisoma ile udda kila nikikariri yanidhihirikia maana mangine. Maana mangapi hapa? Hesabu ya mtu kwanza keti dirishani aisikie uda uda uda, ende zake afanye kazi zake, akirudi akipita uda uda, ni ngapi uda hizo? Na mwenyewe amwambia kila nikisema uda yanidhihirikia maana mangine. Sisi si haba ngatujalia Mungu mjalia mapenzi yamekwisha. Watu hao insha Allah taala, sisi hatumtakasi mtu, hatuwezi kusema Sheikh Ramadhani ni wa peponi. Nani alikwambia? Lakini twaona alama, twaona dalili, twaona mwendo wake, twaziona shahada kadha wa kadha za kutaraji kwamba huyu insha Allah taala. Sisi hatumtakasi mtu, la nuzaki ala Allahi ahada, lakini kuwa imetutoa huko imetuleta huku, bila shaka ni mtu mwema huyu, aliyoyawata mema tuyaona. Kwa nini tusinene ni mtu mwema? Na sisi ni ndio mashahidi wa Mungu, hatukulipwa sisi pesa kwamba ndo ni ziara, tumekuja ni kutekeleza ushahidi. Mwaujua ushahidi? Mwaujua eh? Ushahidi tulipewa na Mtume, sisi tumepewa ushahidi wa kumwambia huyu, wewe ni wa peponi. Yalipita janaza wakati wa Mtume, watu wakasema mashaallah, mtu mwema kafa huyu, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa na tabia njema, alikipenda watu, alikisaidia watu, alikuwa. Mtume akawaambia masahaba, wajabat wajabat, yani imepasa. Baada yake kapita janaza nyingine, huyu fadhali afe huyu, alikuwa mwovu kadhaa, alikuwa sifa mbaya. Wakaizungumza ile janaza kwa sifa mbovu. Mtume akasema wajabat, imepasa. Sayyidina Umar bin al-Khattab akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ma wajabat nini? Ma wajabat, umesema wajabat wajabat nini? Ma wajabat, imepasa, imepasa nini? Mtume akamwambia, ile janaza ya kwanza mlipoipa sifa njema, nilisema wajabat, imepasa pepo kwake. Ile ya pili ilipokuwa ina sifa mbaya, mkaisema kwa sifa mbaya, vile vile nilisema wajabat, imepasa moto. Akamaliza Mtume kutuambia sisi, antum shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Sisi hakuna alotupa pesa tumsifu huyu, wala alotuambia bwana ustadhi usiate kusema mambo ya mzee wangu. Ni hali na ushahidi. Sote hapa ni Kule Saudia kuna mambo nyinyi hamyajui mpaka leo yako. Sisi watayafanya ni bid'a, ni sunna. Kule akifa mtu siku na mwenye kosha na mwenye kukafini na hivi na hivi na hivi, kisa kuwa huzingiwa na watu wawili wa kumsifu na hulipwa. Na kawaulizeni, hiyo ndio sunna? Mpaka leo hawayaneni tu, lakini twayaona mpaka kesho. Sasa nani ata man sayuthni alayhi? Maanake Mtume alisema mtu mwenye kusifia, mwenye kushuhudiliwa wema na watu wawili tu, mtu ule huwa peponi. Sasa nani tumchagua nani katika watu wawili? Bwana utakuwa wewe na wewe, kisha kuzikwa kila kitu, leo inuka. Ushhidukum ayuha nnas anna hadha ar-rajula kana kadha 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 kadha. Hilo liko, lakini halikuwekewa mpango. Na sisi tukiyafanya yetu ambayo kwamba yako yamewekewa mipango, basi kwa nini mwatungilia? Hayo yako hayajulikani tu, lakini wayayuao wayayua na hufanywa tena maziarani kwao kuzika. Baada ya mambo yote huinuka watu wawili, wa ana ashhadu annahu kadha kadha kadha, na mimi nashuhudia huyu alikuwa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Mambo hayapangwi, mambo hutoka kidhati. Sisi tumekuwa kidhati, hatukupangwa na nyinyi nyote tulikuwa. Sasa natija tunayoitarajia, natija tunayoitarajia jamani, tuwe mfano wake, wala tusinene ni muhali. Hakuna muhali. Na hiyo ndio moja katika faida ya ziara, kuhimizana. Ikiwa wewe umejiona mzee kwa mtu mzima, una ziana zako, una watu wako, man jahaza ghazian faqad ghaza, mlipie mtoto fee, mlipie mtoto masomo, msukume mbele. Hii ndio moja katika faida ya ziara. Mwenyezi Mungu atatutilia baraka. Iwe ni ziara makbula, tupate mauidha. Maana ya Mtume kutuambia fazuruha, sasa zuruni makaburi, fa innaha kumbuka akhira. Mimi sina amali, mtoto wewe wasoma, nitakulipia fee mimi. Umekumbuka akhira, itakufaa akhira ile. Ndio hiyo hiyo yawakumbusha akhira. Hii hapa kwa amekufa, sote tuwaona amekufa, amekufa na sisi tutakufa, lakini je, baada ya kufa? Insha Allah tupate kabuli, tupate haja zetu, tupate na sisi hima na adabu njema kwa walimu zetu, kama sura alikuwa huyu tumtaya kwa wema. Mtume atuambia udhkuru mahasina, tumtaya kwa wema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima fi sirri asrar al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم رب هذه الأرواح الباقية والأرواح الآخرة التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة، صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد.
Amin.
يا رب العالمين. صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وأدخلهم راحة منك يا رب، يا رب أدخلهم راحة وتحية منا يا رب. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واghfir lana wa lahum ya rabbal alamin. Tumetoka tulikotoka, nia yetu ni ziara. Ya Rabbi, sipite patupu ziara yetu hii, na utuweke ukituweka mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka, tupate kuya kuzuru ziara. Tuona faida yake. Hii sisi tukuonana tu hapa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.